KASI MEDIA. Wow.
Niambie hali nzuri.
Salama kwema?
Kama kawa.
Bwana, jana tumeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Agosto akiwa away na kuibuka na magoli 3-1. Unaizungumziaje performance ya Simba? Wanazidi kuimprove kushinda michezo ya ugenini ambacho kilikuwa kinawasumbua kitu hiki miaka mingi.
Improvement, yani nasema kwamba wame improve. Kwa maana ya unajua kuna wakati unaweza uka mafanikio yalivyo, unaweza ukayatafuta nyuma lakini ukaja kuyapata mbele na usitumie nguvu nyingi. Yaani ukatumia nguvu nyingi nyuma kufanya ili upate mafanikio, lakini baadaye ukaja kuyapata mbele kwa njia rahisi. Kumbe ukahisi kama labda umeyabatisha, kumbe ni nguvu ambayo ulifanya miaka 4 nyuma. Na mfano mmoja mzuri tu, Chelsea alitamani Champions League toka mwaka 2004. Ndio maana akamchukua Jose Mourinho. Lakini kwa bahati mbaya walikuja kuchukua Champions League 2012, kocha akiwa Roberto Di Matteo. Angalia distance. Roberto Di Matteo na wamepita wamba pale kwa maana wameshindwa kuwapa Champions League. Kwa maana gani? Inamaanisha kwamba kuna wakati unaweza ukaandaa kitu kilicho bora miaka 4 nyuma, lakini ukaja kufanikiwa miaka baadaye. Kumbe nguvu kubwa ulitumia huku, afu baadaye ile nguvu uliyotumia ikawa imekurahisishia kutengenezea njia ya kufanikiwa kiurahisi miaka mbeleni. Ndicho ambacho wanachokipitia Simba. Simba hayo unayaona ni matamanio ya miaka mingi walikuwa nayo toka ile miaka 5 nyuma. Ni matamanio yao kufanya vizuri kwenye Champions League. Malengo yao yalikuwa ni hayo. Lakini kwa bahati mbaya walikuwa wakienda, tunaona wanafunga goli nyingi sana. Kumbe wakati kila wanaposogea wanazidi kujenga ile, yani kila wanapotumaini, wanapohitaji, wanazidi kujenga ile confidence ya kujiamini zaidi na improvement kwa wachezaji wao waliokuwepo na wanayekuja. Kwa maana gani? Ukiwa una jeshi la watu ambao ndani wanajiamini, hata mgeni akija naye unamjengea kujiamini. Leo hii ukitazama akina Shabalala wa miaka 4 nyuma kwenye CAF Champions League tofauti na Shabalala huyu. Ukimwangalia Manula, ukimwangalia sijui Mzamiru, ukimwangalia Chama, ukimwangalia sijui wale wapya wengi wa zamani wengi wa Simba, unaona kabisa kwamba uwezo wao wa kujiamini katika mashindano ni mkubwa mno. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitengenezwa miaka 5 nyuma mpaka leo hii unafikia hatua hiyo. Unafahamu vizuri? Na ndio maana imefanya hata wageni wamekuja wameathiri kile kitu. Ndio maana ile na mtu kama Israel Patrick hana mechi nyingi za kimataifa, kutokana na kile ambacho alichokiona kwa wenzie wameambukiza mpaka ameadapt kwa haraka sana kuweza kufanya vitu kama vile jana. Kufunga goli kama lile fullback si jambo dogo. Ni uzoefu wa ile juu, lakini ni uzoefu ambao si wako wewe, kuambukizwa na wale ambao uliokuta. Kwa hiyo sishangai wala mimi sioni ajabu kwa Simba kupata kushinda ugenini. Ni kitu ambacho alikitengeneza kwa muda mrefu. Ila sasa hivi kaboresheka kuwa anapata magoli mengi ugenini. Mwanzo alikuwa anakwenda goli moja tu linamtosha ama draw tu tunashangilia. Sasa hivi anaweza kwamba kupata magoli matatu sasa. Unajua katika ule mchezo nafikiri ni Simba pamoja na Mamelodi ndio wameweza kupata ushindi wa magoli mengi mnono ukiwa ugenini. Mamelodi 7, Simba magoli 3. Kwa hiyo ni improvement kubwa sana. Al Ahly mwenyewe kashinda goli moja tu. Nani ule Wydad sijui alishinda, nafikiri naye alishinda sijui 3-2 au kama hivi kitu kama hicho, alifungwa akashinda. Wengi ukiangalia majanti wengi sana, Mazembe ka draw bila bila. Chama mzuri, lakini Simba kashinda goli 3-1, Mamelodi kashinda goli 7. Kwa ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa muda mrefu. Kutengenezwa ni mojawapo hiyo kujenga ile hali ya kujiamini kwa wachezaji. Kwa hiyo ni muda mrefu kimetengenezwa. Kwa sasa hivi ni muda ambao wa kuchuma yale ambao waliotengeneza. Kwa hiyo nishasema sasa hivi sina shaka na Simba na hizi timu nyeusi hizi. Nishaona anazimudu sana kwa sababu ukijua Simba anazimudu kwa mpinzani ndio utagundua kwamba Simba anazimudu. Kwa unapohitaji Simba akashambuliwe, sio anyanyaswa, lakini unaona hakitokei kitu kama hicho. Unajua hizi kashazimudu. Kashafanya hivyo na AS Vita akapata matokeo, kashaenda Al Merrikh bila bila, kashakwenda sio na kule wapi Gogi na nani na Chikwende kupiga goli moja. Kashakwenda Malawi mara ngapi anapata ushindi. Ina maana tayari anasimia, kashaenda Nigeria akapata ushindi. Kashafahamu mzuri, kashaenda Zambia akafungwa 2-1. Kashaenda Zambia tena kule kaenda kumtoa nani mtu anaingia group stage, anaenda kumtoa nani wale Red nani wale Red Nine, yes. Ina maana kitu ambacho tayari kishakuwa imara kwa Simba. Ila kwa malengo ya kuchukua ubingwa wa Afrika, wapinzani kwa kweli katika mashindano ni Waarabu. Simba nimeona anaweza kuamudu Waarabu katika group stage. Bi maana anaweza kafungwa kule 5 au akashinda 1-0. Kitu kizuri. Sasa kama muangalie Katika head to head, yani akiwa yeye na Mwarabu tu kwamba ushinde hapa usogee pale, anaweza kumudu kiasi gani. Nikiona sasa anakwenda kwenda mpaka pale wapi pale, si kwa Wydad, anakwenda Wydad pale, hata kama ushinde lakini unachukua pacha pale.
Dialogue.
Sasa hapa nasema Simba sasa hivi baina yeye na ubingwa wa Afrika, kwamba sasa hivi baina ya Simba na group stage, baina ya Simba na robo finali ni kitu chepesi sasa hivi kwa jinsi Simba ilivyoonyesha, yani si jambo, yani si story kubwa, ila baina ya Simba na ubingwa wa Afrika kuna hengo naisubiri dhidi ya Waarabu kwenye head to head, bas full stop.
Simba wakati wanafanya usajili walionekana wanafanya usajili wa kawaida sana, ukiona kina Nasoro Kapama, kina Kiombo, watu waliwabeza sana, lakini ndio Simba hiyo hiyo leo hii inaendelea kufanya vizuri. Unahisi zile pre-season walizokuwa wanazifanya imewasaidia kwa namna moja ama nyingine?
Yani kwanza zile mechi za kirafiki nyingi Simba ambazo zicheza pia zimewasaidia kwa kuimarisha, sababu unajua kuna wakati walikwenda achana na Misri, walikwenda kule Sudan pia, uwanja umefurika watu, wamecheza mechi mbili za pre-season wakapata ushindi. Zile tu zilikwenda kuwajenga kiimara zaidi. Unajua moja ya kitu anatakiwa kifanye kazi, kama mfano ufanya Al Hilal, walijua na game na Yanga ugenini, wakaenda kucheza friend game ugenini dhidi ya TP Mazembe. Shaifa mzuri eh? Walipoteza, lakini imewajenga kinelio. Shaifa mzuri. Kwa lazima kuna kati ufanye kitu kutokana na sehemu husika. Lakini kikubwa zaidi, narudia tena neno langu la mwanzo kwamba unayaona haya ni yale mahitaji ya miaka 5 nyuma Simba walikuwa wanahitaji. Walitumia nguvu nyingi sana ili kupata mafanikio. Sasa ile nguvu yao imesaidia kitu gani? Imesaidia ndani ya kikosi chao kuimarisha wachezaji wao ambao walikuwa toka kipindi kile mpaka leo hii bado wapo. Sasa ukishakuwa na jopo la wachezaji takriban kama 10 wote ambao wako imara, yani mfano leo hii Israel unamwona Shabalala akipewa mpira ugenini ana control, anatulia, asichatiki, haogopi. Hata wewe kama mgeni inakujenga ile hali ya kujiamini. Shaba mzuri, kwa nini mwenzangu anatulia, mimi situlii? Kwa hiyo Simba licha ya watu kuwabeza kwamba wafanya usajili wa kawaida, lakini ndani yake kuna watu ambao wapo ni wengi tu ambao wana uzoefu na mashindano. Sasa wale wazoefu ndio wamewajengea hali ya kujiamini, hata kama wewe ni wa kawaida na kuona kwamba kumbe inawezekana. Shaifa mzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa muda mrefu. Kwa usishangae. Unajua kuna wakati hali hata ungekuwa wewe hali nakwambia, unaomba kazime pale unazima. Kwa sababu unafika pindi timu nzima wazee wanatulia, wewe utulie, he, mimi nani situlie? Na unatulia, unajiamini. Sababu ukipewa mali ambaye tulia baba, acha pressure. Ndio inachofanyika sasa hivi Simba. Wewe angalia kuanzia sui Onyango unamuona kabisa utulivu wake jana. Ukimwangalia Varane unaona utulivu wake, Manula unaona kabisa golini katulia, Shabalala unaona mtulivu, Kanuti unaona mtulivu, sui ukimwangalia Mzamiru achatatiki karibu kwa mwanzo na mtulivu, Chama ndio usipime, Sufiri ndio usipime, ukija Okra ndio usipime. Kwa nini usitulizane? Mpaka ule Kibu jana unaona kabisa naye atulizana. Sababu unaona timu nzima imetulia, peke yako ndio chatatike. Wana hapa na thamini vaje ni mtulivu. Kuna maana kitu ambacho kimejengwa kwa muda mrefu mpaka kupata utulivu ule. Tumeona mwanzo wakati wanakwenda tunaona watu wakipewa boli tu, mtu kama kapewa bomu pita na Msimbazi pale. Au fukula banki apita na polisi. Mtu atulii, lakini umeona jinsi upo kwa utulivu ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa muda mrefu.